Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Unaambiwa kubali, kataa, lia, cheka, nongoneka, sononeka, lakini ukweli ni kwamba miongoni mwa wasanii ambao wameupa thamani mziki wetu hapa East Africa, basi ni Nasib Abdul Juma. Nikisema hivyo kuna wengine wanaweza wasinielewe namzungumzia nani, au ni Diamond Platnumz, au kuna watu bado hawamjui, basi Simba. Ebane, tarehe 29 ya mwezi wa pili mwaka 2020, ndugu zetu wa kule nchini Marekani, sasa maeneo ya Los Angeles pale, lakini hata kama huko majimbo mengine unaweza ukaenda pale Los Angeles. Kuna tukio kubwa linaenda kufanyika pale kwenye ukumbi wa The Fonda Theater nchini Marekani, pale Los Angeles. So kwa wale ndugu zetu ambao mnakaa karibu na nchi ya Marekani au mko kwenye majimbo mengine, tarehe hiyo 29 mnaweza kwenda pale kupata burudani safi kabisa na murwa kutoka kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Naomba nikurudishe nyuma kidogo, miaka ya nyuma kidogo. Unajua zamani, kama ulikuwa ufahamu, naomba nikuibie siri, wasanii walikuwa wanakubali kufanya show za hela ndogo sana. Msanii alikuwa akilipwa 100,000, ndugu yangu, atatumbuiza mpaka jasho limtoke, ataruka ile migambo na anaruka na kukanyagana mpaka jasho limtoke. Msanii alikuwa akilipwa 200,000, anaiona kubwa isivyokuwa kawaida. Ukimpa 500,000 ndo umemmaliza kabisa hapo, atarukaruka mpaka Kimasai. Diamond alivyokuja bana, akasema kwamba mimi sifanyi show chini ya milioni 10. Baada ya kutoa ngoma kadha wa kadha, akasema mimi sifanyi show chini ya milioni 10. Mapromoto akaanza kulalamika, huyu mtoto vipi tena bana? Lakini yeye ndo amemaliza hapo, usipotoa milioni 10 una chako. Lakini nimeanza kuona faida ya mapromota kuwa wanatozwa hela nyingi kiasi hicho na wasanii. Unajua msanii akihitaji hela nyingi, we kama promota lazima utataka kuibrand pia hiyo show iwe kubwa. Huwezi ukafanya show eti bla bla tu alafu iende uingie hasara, no. Lazima uifanye show kwa ukubwa zaidi, matangazo yawe mengi, umbrand msanii ili kusudi show iwe kubwa. Ndio kitu ambacho nahisi alikuwa amekitarget Diamond Platnumz kwa kusema kwamba sifanyi show chini ya milioni 10 zamani enzi hizo, lakini sasa hivi dau lake unaweza ukakimbia, akikutajia dau lake unaweza ukakimbia. Mi pia ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sana burudani, so napenda sana kuona thamani ya muziki wetu unakuwa. Baada ya hapo wasanii wakaanza kupewa hela nzuri. Sasa wasanii wote wakaanza kuhitaji hela nyingi. That's why nakwambia kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuza au wamefanya muziki wetu hapa East Africa uwe na thamani. Sasa hivi hakuna msanii ambaye anapiga show chini ya milioni 1. Hata wale wasanii wadogo wadogo ambao wanaimba mabata madogo madogo yanaogelea hawawezi kupiga show chini ya milioni 1, hata kutoza kuanzia milioni 1 kuendelea. Bane, sasa kuna show moja as I told you before kwamba Diamond Platnumz ataenda kuipiga kule nchini Marekani pale Los Angeles, The Fonda Theater kwenye huo ukumbi, na hiyo show imeanza kupewa promo kuanzia sasa hivi. Unajua kwa nini wameanza kuipa promo kuanzia sasa hivi? Kwa sababu waandaaji wa hiyo show wametozwa hela nyingi, so lazima waipigie promo ili watu waingie wengi, hela yao irudi pia. Nadhani unaweza kuona sasa faida ya kuwatoza mapromota au waandaaji wa shows hela nyingi. Wanakuwa serious kidogo na show. Wameanza kuanzia leo hii. Leo hii ni Januari 20 mwaka 2020, lakini show ni mwishoni kabisa mwa mwezi wa pili, lakini wameanza kuipa promo kuanzia sasa hivi ili kusudi tu wasije wakaingia hasara. Kozi mzigo ambao wamempa Diamond Platnumz ni mzito, wakicheza sasa ni wao. Mpaka muda huu unavyokuambia, nje kabisa ya ukumbi huo wa The Fonda Theater tayari kuna maandishi pale ya Diamond Platnumz Februari 29, so anatendi kule Marekani. Yoyote akipita pale anaona pale ile bango The Fonda Theater Diamond Platnumz Februari 29, anajua kabisa kitu ambacho kitaenda kutokea Februari 29. Ndio picha ambayo ina trend sana mitandaoni right now, hiyo picha ya hilo bango mbele kabisa ya ukumbi wa The Fonda Theater pale Los Angeles nchini Marekani. Ebane, right now Simba ana trend nchini Marekani. Wa Marekani sasa hivi wakipita pale wanakutana na hilo bango, wanajua kabisa kitu ambacho kinaenda kutokea tarehe 29. Sasa kuna baadhi ya watu pengine wanaweza kudhani jamaa akiwa stejini mbona kawaida. Hebu naomba nikuache na show moja hapa umtazame balaa lake, ila ndugu zetu ambao mnakaa huko nchini Marekani, hasa hasa eneo hilo la Los Angeles, mjue kabisa tukio ambalo linaenda kutokea tarehe 29 pale kwenye ukumbi wa The Fonda Theater, not The Fonda Theater bana, unaitwa The Fonda Theater.
Niko sawa, sio the Founder, the Founder Theater. Mjue kitu ambacho kinaenda kutokea hapo tarehe 29 ni kitu gani? Ebane, burudika. Jina langu naitwa Middle Simba.
Naomba tuimbe wote, nataka nisikie watu wangapi wanazitambua nyimbo zangu. Alafu tuwashe tochi, nione tochi. Wanasema watu wa Kigoma eti hatuna simu. Ha? Si hatuna simu ati? Washa simu, mulika uwanja, wane uwanja ulivyoja wewe. Waonesheni uwanja ulivyotapika wewe. Alafu tunaimba wote, si ndio? Tupeleke hivi. Sema wo, say yeah, say wo, say wo. Sema oh oh oh, sema eh eh eh, sema oh oh. Hey, si. Wase sura yake mtaratibu, mwenye macho. Tuimbe wote. Umbo lake mabibu, mwenye maradhi oye, bado namkumbuka sana alonifanya wote nimeata nasema akatekwa na wale alonifanya nasema wanitafuta ila wanakujali odali tamupata wapi Kigoma, tamupata wapi kama yule, tamupata wapi Kigoma? Sa Kigoma say yeah, say whoa, say yeah, say whoa. Sema Simba, sema Simba, sema Magufuli, oya Magufuli, nasema nyota, nyota nini? Tatizo nini? Nyota ndio shida, sing along ya. Wasema alidanganywa na wale wa mapesa nyuma kale, nikapokwa kunijali akanikimbia. Alidanganywa na wale wa mapesa nyuma kale, hakunitaka watangale. Si bado nanija ndotoni na nikiamka sioni, bado nanija gizani akia Mungu. Nasema Kigoma mnanija ndotoni na nikiamka sioni, bado nanija kilala, akia Mungu soma siala.
Wifi chunga nyindo zao, wakikwambia kaniki wanachota nyayo. Utamubigiji kutafuna simeze tamasha, geza tubidi ulikuna unikomba zaidi pika muda taleta mboga. Kilombo singano nasema moyo wangu mwepesi kupenda na nini unateseka sana Kigoma moyo utalikugawa kunipasi moyo wangu ndo maana nasisitiza usije na wewe. Let me see, put your hands on that. Put your hands on that. Mikono, mikono, mikono. Tuone hivi. Tena hivi. Tuone hivi. Tena hivi. Tena hivi. Si. Wanasema kama penzi safari, unavyopita ndo jinsi unajongea. Ile ninambo mimbani sijui katafika sababu natembea. Niliposikia habari yakisifika nikakesha na ngojea naye. Habari kijalali na mikawika muziki kauotea. Ile mpaka maka nikataja bongo movie. Kumbe mapenzi hayataki haraka ni kama tango. Mzee kwa uzazi na kujitia kitandani mchuzi. Eti nataka fukuza paka badala ya mbwa. Everybody sing along. Wivu kanifanya kagombana ugomvi na mamangu akiniambia sina wewe ukaniambia nasibu sasa mapenzi basi nang'ang'ania Lukamba ananiambia usima mapenzi basi nang'ang'ania nikiumizwa na huyu. Everybody sing along. Oh, bonus. Siwasikii. Kigoma na wauliza hivi sikomi mbona jamaa wanafanyia maseto na Mungu siwezi sema. Nimejifunza kesho siamini wacheza sinema. Nipatie mateso siwezi kumeza siwezi sema, ndio maana sikushangaa. Everybody go, 1 2 3, 1. Wanasema kitanda kitandika, nikajichoka mana yatakwisha. Kila kiza kikitanda kabisa machozi mimi pesa katia barabara achana peni wa nilomuonaga si aliponambia na mimba, mwisho siku akachoka. Moyo unaniambia nasibu sasa mapenzi basi, nang'ang'ania. Esma ananiambia simba mapenzi basi, nang'ang'ania nikiumizwa na huyu kesho na
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.